Yangu yatakuwa machache kwa sababu wenzangu wame prosecute mambo mengi ambayo ni ya muhimu. Nataka niseme tu kwamba tunaweza kuelimisha watoto wetu, tunaweza kupanga mipango yetu kadhaa katika nchi, maana tuna amani. Si ni kweli? Maana tuna amani, si ndio? Na tunapowapongeza, maana makusudio ya kusherekea hii sherehe ya graduation yenu ina mark the beginning of an era kwa kutumia facility hii ambayo tulipewa na Rais Moi, Mungu amlaze na awe na amani mahali aliko, kwa macho yake ya kuangalia mbali. Lakini nataka niseme neno moja tu kwa sababu ya sherehe hii, maana mengine yamesemwa, kwamba tumezungumza na Kandie na yeye amefanya na kamati na husika na mjumbe Maclub. Tunajua kwamba ile concerns ya transfer, kutoa walimu waende upande mwingine kwenda Talai na kulete mpango mwingine, inasababisha mahitaji mengi. Tumezungumzia na tunahakikishia nyinyi wananchi na wakaaji wa hapa na walimu wetu ambayo wamefundisha hapa. Hata hiyo ilitolewa na MCA kuhusu staff, that will be taken care of. I'm sure the Ministry of Education na waziri yuko hapa, wakati hiyo maneno inatajwa, naamini utapata mwelekeo, because this is a government with rules and policies and I'm sure they are going to be absorbed. Kwa sababu hiyo, mahali papya huko tumezungumza kwamba ni mahali padogo, si kwamba ni kubwa sana, lakini resources itamwagwa huko na kujengwa infrastructure, Talai itabadilika. Ara moiwei walaksei akochobok kotkoyamak tugul. Otoche ngumu lolong'eni kityeme kemwa pole pole kwa sababu olen iyom biik kelek ilen kiyom tuguk ko nginyoru komemwa kongoi. Kwa hivyo it will be taken care of. Kwa sababu hawa watu wamelete kamera kubwa hapa, hatutawacha waende bure, wapeleke maneno. Neno la kwanza ni kwamba Kenya kama taifa iliwekwa msingi na wazazi wetu waliopigania uhuru. In 1963 tulienda uchaguzi tukiwa vyama viwili, and we were to answer two questions. Number one, Kenya itabaki kama itakuwa a centralized politics in terms of its policy and management, au tuende federalism, kila mtu ajenge kwao. Hiyo ndio swali ya kwanza. Tukaenda uchaguzi 1963 kama vyama viwili, chama cha KANU ambacho kilihubiri umoja wa taifa na umoja wa siasa. Chama cha pili ni KADU, Kenya African Democratic Union, waliosema nchi kila mtu akae kwake na kujenga siasa ya huko. Tulipopiga kura, wananchi wa Kenya waliamua na walisema hivi, tunataka a centralized system of government. Tukachagua kwamba Kenya ni moja, watu wa Kenya ni moja, yenye desturi na culture tofauti, lakini they are one people. Then we have one boundary ile ambayo inazunguka na kuweka Kenya, na tuna bendera moja. Matokeo ilikuwa hivi: KANU ilikuwa na wabunge kati ya bunge 129, centralized government Wakashinda na 83. KADU ikapata 46. In 1964, kabla hatujaenda Kenya Jamhuri, before we became a republic, wazee wetu walikubaliana na kumerge the two parties, tukaondoa yetu ambayo ilikuwa ya Kamatusa. Tulikuwa na vyama vya kikabila. Hata sisi wa Kalenjin tulikuwa na yetu iliyoitwa Kalenjin Political Alliance, alafu Baluhya Political Union, alafu Coast Party, alafu tulikuwa na ya Somali National Front, tulikuwa na ya Masai na kadhalika. Tukaondoa vyama vya parties vya makabila, tukajiunga katika chama cha kitaifa. Miaka 60 baadaye, wanasiasa wengine wanaanza kujitokeza na kusema kila mtu anajua kwao. Hiyo siasa ikiletwa nchi hii itabomoa taifa. Kwa hivyo bado tunasimama kwa msingi wa wazee wetu waliosema Kenya ni moja na ni ya watu moja wanaoitwa wa Kenya, aliye na uhuru kuishi kote Kenya. Mkiriama anaweza enda mpaka ile ya Tanzania, anaweza enda mpaka huko Malaba. Masai anaweza ishi upande wa Northeastern. Tunasema nchi ni moja. Na hiyo hapo ndio Rais Moi alituachia. Rais Kenyatta alituachia hapo. Rais Kibaki alituachia hapo. Na juzi Uhuru alituachia hapo, na Ruto anatuunganisha tukiwa hapo. Je, watu wa Seretunin na Baringo, mnakubaliana na hiyo? Hebu muonyeshe kwa mkono ili nyang'au yeyote aone hiyo ya kwamba Kenya ni moja. Weka sawa sawa. Na nyinyi watu ya kamera pana weka kwangu. Angalia watu dunia hii. Unajua mimi nanena kwa niaba ya chama. Mama, hawa wanawakilisha constituent, wanawakilisha policy ya taifa. Kwa hivyo hatutakubali hii maneno ya kusema kila mtu aende kwao, tunakataa. Tunakataa kabisa na hatutakubali. Na hatutakubali kama serikali na kama chama, hatutakubali. Kenya ni moja, wananchi wake ni moja, yenye desturi mbalimbali, bendera ni moja na mpaka ni moja. Mwisho, kimakuwakis kit age tugul nemie biikab Seretunin akotach tuguk chekororon chemokomwoiwok minister. Bwana Waziri, karibu nyumbani sana. Leo umepewa ile salamu hii, hapana ile kawaida ile si nakaribishwa naye. Umepewa salamu ingine ambayo haitoi kwa kawaida, ile ya kutolewa wakati uzazi unapotuletea mtu mpya. Ara utoche tuguchoto kororon Bas, amo teste ng'al mayai ng'alek kimi komie. Kararan tai yun kebendi mworokense. Tebe biik alak kole une siasa, kelen koune making'usengei akoi kong'etwech. Ilen sine kochech kumboin eng yo. Ko kikilen achek is kikotebi ko kiamotebi komie. Ngekas kochei chemomut eng let kole twak. As ilen kikirabakte chego ara maya yun kebendi. Chomegei emet. Kumaokose noto. Kale ii lio emet. Chomegei emet. Kakokas? Obaobatisye oyai boisionik kwok kolyan akonai ole lio. Chomegei emet. Amun tami kiy nepichiy komakiung'enok. Kemwowok kele cho koetkei le, koetkei le. Lakini sai maya. Akokas notok? Bas, ko che Baringo chu ko sosowo cheben yeitangasan IEBC komokochunu ng'alekab Senate. Ongetebi ng'weny ak kerib kenai kele komi Cheptumo UDA. Ko chamait nekibirchini kura ko ngoro? Wei, amun kakase kele ngap komi chi nemwoe kole kimoche kecheng'chin Arap Ruto tolkuku nekimuen. Kimuei muren nekiwo tum kochome akwek kiyoe.
Number 2, amache achomwok alechok mi biik che mi ng'alekab mochongoi mbarenik cho kimanyor biik taitolisiek. Ng'eten ra eng bounatetab Arap Ruto. Kihakikishani kele onyoru taitolisiek kwok tugul. Ngumoboiboi akot eng noe. Kailen otinye kandoik alak chuele. Kotom keitite 2027 kot kotinye fitina ko kandoikab Baringo ko ng'o? Chue. Ngotuen kolyo. Bas, ale onyoru ng'alekab mochongoi kakitar chotok. Ak mpakaisiek chu bo boriet nemi yu taban yu ni ko kichut survey sikesikyin konyor biikab mpaka tugul chekeboriechini kila konyor taitolisiek akoi otar nimbo soiwechun cha komi borietab kiagik onyoru sosikioribengei. Otoche malo konyo president sonyo kokonok taitolisiek. Biikyok chemi timdo nimbo Neswet. Okase notok? Waziri, nataja tu maneno ya nyumbani ile ambaye sasa ng'alekab timdo eng yun ko keisto kikesakan cutline kwo no kikindoiwech Arap Moi. Number 2, kikeisto kesi no kibo caveat. Number 3, ko keyonchine kandoikab Kipsigis ak chebo Tugen ak chebo Kalenjin tugul kimoche biikyok kesettlen eng kalyet ako yooksei nguno kotom kebe 2027. Ngumoboiboi okot eng noe. Ara botoben failisiek cha otinyoti en olo makitinye ole kimung'en eng mbunge nebo Baringo Central, mbunge nebo Baringo North. Keng'ololi kolen en makilap Baringo North kotom kemwa kit age tugul kokikomwa Baringo North. Kochuru chito ni ng'ololi akot nesiku ropta. Korom nea. Ngap kowach mbunge akoi kosaisai speaker. Kolechi weri kakiwekun inye neteni kole kale amache kekaswon ng'alek chu. Kiokoi ne chichi inye. Matweku lakini kasit neyoe akongen ole molosu chi buch sane. Kou notok en Kamuren, kou notok Arap Sirma, kou notok en Kiborek. So kichobwok ng'alechotok obomwaiten en gaa akoibu biik cho kikotinye risitisiek cho kiotinye letters of allotment in Baringo Central, in North Baringo, in Baringo South, omong'un sait koni sikomong'wok president neketinye en betutab rani. Oye, ara 2027 akotestai. Arap Ruto ko ne? Kumakase, amache amwa koche emet. Arap Ruto ko ne? Eh? Mnasema nini? Ah, bas, bas. Isikike. Mimi nataka hii kinanda ya wao watu ichukue sasa. Wasiwe wakisema pengine hakuna mambo. Otherwise, karibu nyumbani. Wewe ni mtu wa hapa. Nimeona tukizungumza na yeye ikawa ni waziri wa hapa tu, bado anajua nyumbani mpaka anajua kona zote, mpaka nikaanza kufikiri wacha niseme kwa Kalenjin maneno mengine, maana yeye ni wetu, asikie kwa kindani. Sasa kwa hayo Mungu awabariki. Asante kwa kutupa nafasi na asante sana County Commissioner kwa niaba ya security team. Bwana Waziri, ukiketi mbele ya rais, ambia tumeanza kurudi manyumba zetu na watoto wetu wamejua nyumbani. Sema asante. Ile kidogo kidogo bado iko maikesuke segemembok, lakini kile chini chim mami. Kongoi.
Asante sana, Bishop.